Kuna hii visa inaitwa H2A. H2A ni visa ya kuleta watu seasonally, wanakuja hapa wanafanya kazi za shamba. H2A, A for agriculture. So inaleta watu, ni temporary work visa. Inaleta watu US, wanafanya kazi nini kadhaa, miezi kadhaa, alafu wanarudi mtaa ama wanakaa tu hapa pia, alafu next season harvesting ama planting season ikianza wanakuja wanachapa wera. So ni job fiti sana by the way, na I think mnaonaga mkiona masoap opera za Kenya iko ama hizi masoap opera za ma Mexicans wakifanya kazi kwa nini, wanachuna zile manini wakitengeneza wine na nini na nini. H2A visa. H2B visa ni visa yani B ina stand for anything else, sio agriculture. So kuna hiyo H2B pia inaleta watu kufanya kazi temporary tu, kazi temporary, kazi zozote, lakini si za shamba, si za agriculture. Ni program fiti sana, program fiti sana, inaweza leta watu US. By the way, watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena. Welcome to my channel. Welcome to my channel. Kama ni mara yako ya kwanza kunicheki, welcome mazee, feel free, karibu nyumbani, karibu nyumbani. Na usisahau kufinya hiyo subscribe, ukuwe part of the Kenyan American Home family. H2A na H2B, nimewaelezea H2A na H2B ni nini. Lakini sasa not every country iko eligible kuapply H2A na H2B. Zingekuwa visa fiti sana by the way, especially kwa Wakenya. Tuna imagine mazee, unakuja hapa unafanya kazi kwa shake, unatengeneza do fiti, alafu unarudi mtaa. Ingekuwa mazee njaro ingine fiti sana. Lakini kuna country vile DHS, Department of Homeland Security, ndio iko tasked kuchagua ni country gani ziko eligible na ni gani haziko eligible. Ikikuwa eligible country inawekwa kwa list, alafu citizens na ama residents wa hiyo country wanaweza apply. Unfortunately, countries kama kina Nigeria, countries kama kina Ghana, countries kama Kenya, countries kama Uganda, Tanzania, they don't qualify for Congo, they don't qualify for H2A or H2B visa. Why? Kwa sababu ndio country ikuwe kwa list, DHS inatumiaga criteria ya wasee wa hiyo country wamekuja US, ni nini wanafanya, eh? Wameshikwa na kesi za fraud, whether marriage fraud ama nini, hizi fraud za visa. Wameshikwa na stori za human trafficking, wameshikwa na stori za abuse huku hivi, wanakuja huku ma domestic violence, wameshikwa huku overstay rates zao ziko high sana, yani watu wanakuja wanakemboi, wanakuja wanakataa kurudi nyumbani, wanaendelea tu hivyo pia, wako kwa deportation procedure, wanataka kurudishwa nyumbani. Yani hao watu wamekuja US kujenga ama wamekuja kuharibu? Wamekuja US mazee wakaanza kunyonya system ama wamekuja wakaanza kuchangia system? Hizo ndio some of the ways, some of the things DHS inaangalianga before iamue kuchukua country iweke kwa list ya designated countries. No wonder ukienda saa hii kwa list hautapata Kenya, hautapata Tanzania, hautapata Uganda, hautapata Nigeria, akina Ghana, countries mingi, very few countries ziko eligible mazee, mostly countries za South Africa ama za huko juu. So kwa nini? Kwa sababu tuliharibu. Nakumbuka nani, Zakayo alikuja Atlanta last month, akapiga nini, watu walikuwa wanamuuliza maswali, walikuwa wanamuuliza hey, H2A H2B, na akalenga hiyo story. Juu mazee hizi visa inaweza saidia sana, inaweza okolea sana Wakenya, lakini unfortunately tulichoma sisi wenyewe.
Hii government yetu ni corrupt design ile mbaya. Alafu mazee, on top of hii kitu tunasikia saa hii gava ya hapa tu, hakuna vile tunaweza wekwa kwa list juu gava yetu pia imetuangusha. Watu wamekuja hapa mazee, waliamua kufanya ile kitu. Unakuja hapa unajiwasha, unakuja hapa una kemboi. Yani generally wa Kenya tuko na hiyo tabia. Mimi nikiongelesha wa Kenya juu mimi ni Mkenya. Huo wa Kenya wanaingia Gulf wana kemboi, wanaenda Turkey wana kemboi, wanaenda UK wanaenda Canada wanaingia US yani kila mahali tu. Ndio unasikia kama zee watu wengi story ni nataka kuja US, nataka kuja US lakini mimi ni kemboi hapa. So yani mahali huko umeshachoma, lakini na uko na inspirations za kwenda a different country. Unfortunately, hata as much as tunaweza taka kublame gava juu ya hii story, hatuwezi blame tu gava. Hii story is upon us pia. Juu sisi ndio tumekuja. Obviously gava ndio the nini, kwa sababu kama gava mtu wangu ingetuokolea ma youths, kama gava man badala ya kulipa hizo ma salaries bigi bigi kwa the few, the rich, the few, ingechukua hiyo doma nisaidie kujenga ma opportunities, watu wange kuaga na hiyo juu mtu anakuja hapa yenyewe, lakini ni ile unafikiria guy ati mtu akwambie urudi, mtu akwambie urudi Kenya. Naona wase wengi wanakujanga hapa anasema mimi siwezi hiyo Kenya siwezi rudi, wana submarine. Urudi kufanya nini mtu wangu? I don't blame you. I don't blame you. Hey, hii as much as pia sisi tumenini, lakini ni nini ya gava mtu wangu. Hakuna opportunities pale mtaa. So una imagine mazee unakuja land kama US bro, unapata mali systems zinafanya wera. Alafu mtu akwambie we rudi Kenya. Hey! We rudi nyumba. We. No wonder mimi I don't blame anybody. Anakujanga hapa anasema we mimi hapo sirudi. Juu mimi nakaelewa. Hata mimi pia ningekuja na visit visa hakuna vile ningerudi. Nilikuja na student, at least student unaweza jipanga. Lakini pia mimi personally ningekuja na visit visa hakuna vile ningerudi hiyo mtaa man. Nikikumbuka mtu wangu vile hiyo njaa, kasola opportunities, mtu wangu madharau ya watu na poverty man, poverty ni mbaya. Naona naombea nyi wote mazi. If you're going through poverty sahi bro, sis, shikilia hapo man, lakini usijisikilie weye. Achana na stories za weye, achana na weishe. Weishe, weishe hakuna mtu atakusaidia na weishe. Ukiambia watu weishe, weishe ni achana na weishe. Ni unaamuka unajisukuma. Hata kama utapata hiyo visa uamue ile kitu utafanya, we jisukume na usijisikilie uishe. Sawa sawa? Ndio nimekuja hapa nini kwa sababu najua historia ya H2A, H2B tumekuwa tukienda hivi hivi. Watu unasikia oh ati guy mtu anakuja hapa anaambia watu unaleta watu US na H2A wa Kenya na nini. Mtu wangu ni kugongwa. Unataka muosho moja deadly, muosho moja safi. Ukiamua ati wewe utanisikiza utakuja America na H2A, H2B na wewe ni Mkenya, Mtanzania, Muganda. Very few countries in Africa ziko kwa hiyo list ya designated, na ni zile countries ziko na tabia poa. Si tulichoma, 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 hakuna vile. So usiseme hukuambiwa kama na wanaitisha pesa mingi ama agents. Unasikia, nipatie 500, nipatie milioni 1 nitakuleta na kazi ya agriculture. Bro, sis, hey. Hiyo pesa afadhali uchukue mtu wangu upige investment pale mtaa, utupe kwa CD, itakupatia interest higher. Haya. I think hivyo ndo nilikuwa nimekuja leo, nilikuwa short and sweet, niwaambie hivyo. Tafadhali H2A, H2B haziko Kenya, hazinini. Sisi hatuko qualified, haiwezi. Haiwezi, haiwezi, haiwezi. So mtu asikudanganye, ukidanganywa utakuwa shauri yako. Ama ni aje watu wangu? Ukitaka zile visa unaweza kuja nazo, yeah man. The Kenyan American Home YouTube channel, hivyo ndo najiita. The Kenyan American Home, TikTok The Kenyan American Home, Instagram The Kenyan American Home, Telegram The Kenyan American Home, everywhere.
Na ni The Kenyan American Home ikispeliwa the right way, si ma zero, ma dash, ma hyphen, manini. Na ukitaka kujua mtu wangu, hapa YouTube nakwanga na links za nini zote, pale TikTok nakwanga na link tree, iko na links zote. So ukienda pale mtu wangu unanitafuta utanipata. Use the right official channels to get to me. But pia kama unataka kujua the other ways za kukuja US, the other ways wa Kenya wanaweza kuja nazo, man, nimejaza hivi content YouTube hapa hivi hivi. Haya wadau, si ni hivyo? Wacha mimi wacha niende hivi na kama, wacha niende hivi na kama, wacha niende hivi na kama. Ni hivyo watu wangu, fiti man.